Ndugu watazamaji wa kipindi cha Kisima cha Wakongwe, leo tupo na mzee wetu Mzee Warioba. Ni mzee mkongwe na ndio maana kipindi chetu kinaitwa kipindi cha Kisima cha Wakongwe, ambapo tunalenga kuwasaidia Watanzania kupata maarifa na busara ya wazee wetu ambao wamelitumikia taifa letu hili kwa miaka mingi sana toka taifa hili linaanza. Mzee wetu Warioba, Joseph Sinde Warioba, kwa wale msiomfahamu, amefanya kazi katika taifa letu toka taifa linaanza miaka 60 katika nafasi mbalimbali kama mwanasheria mkuu. Amefanya nafasi katika idara mbalimbali, wizara mbalimbali, wizara ya mambo ya nje, lakini pia kwa nafasi hizo hizo kutokana na taaluma yake ya sheria amewahi kuwa mwanasheria mkuu katika nafasi miaka tofauti, na miaka ya 80 alibahatika pia kuwa mwanasheria mkuu na wakati huo huo waziri wa sheria. Miaka ya nyuma kulikuwa kuna nafasi hiyo ya kuunganisha mwanasheria mkuu pamoja na waziri wa sheria, na ndipo mwaka 1985 mzee wetu Warioba akawa ni waziri mkuu wa Tanzania ambayo aliendelea nayo kwa muda kwa miaka kadhaa kabla ya kung'atuka na kuendelea na nafasi mbalimbali zingine. Lakini kwa wale ambao mnamfahamu anaitwa Jaji Warioba, wengi wanafikiri pengine amefanya kazi katika mahakama za ndani. Kwa mujibu wa historia yake amefanya kazi za ujaji zaidi na mahakama za nje, mahakama za Umoja wa Mataifa, hasa katika masuala ya bahari na baadaye pia kufanya kazi katika kuanzisha mahakama ya Afrika Mashariki pamoja na majukumu mengine mengi ambayo amefanya. Amefanya kazi katika tume mbalimbali za Tanzania. Kwa hiyo kwa ufupi hiyo CV yake ni kubwa, lakini ni mzee ambaye tumekuwa tukimtumia tukipata maarifa yake mengi, na kipindi chetu hichi kinalenga leo kukaa naye na kupata maarifa, hasa kujua Tanzania, historia ya Tanzania hasa katika eneo la uraia. Tunapozungumza masuala ya uraia nadhani wengi mnafahamu kabisa kwamba nchi zetu zimepitia hatua mbalimbali. Nchi zetu kuna kipindi tulikuwa tunajitawala wenyewe kabla ya ujio wa wakoloni, na Tanzania imetawaliwa na wakoloni mbalimbali toka karne ya 10. Tulikuwa na Waarabu, baadaye wakaja Wareno, wakaja Wajerumani, Waingereza. Tumepitia vipindi mbalimbali, lakini kabla ya hapo watu walikuwa na maisha yao, walikuwa na uongozi, taratibu zao, na baadaye tukaja tukapata uhuru na hivi sasa tunaendelea kuendesha taifa letu la Tanzania baada ya kuungana Zanzibar na Tanganyika. Kwa hiyo leo atatusaidia kujua historia ya sheria za uraia na masuala ya uraia katika taifa letu kabla ya ujio wa wakoloni, wakati wa wakoloni na baada ya kupata uhuru. Lengo ni kuhakikisha kwamba Watanzania kwa ujumla, lakini hata wale wanaofanya kazi katika vitengo hivi kupata maarifa ya watu ambao walishiriki kuunda taifa hili ambalo kimsingi swala la uraia ndio taifa. Taifa ili likamilike lazima liwe na raia. Kwa hiyo swala la uraia na sheria za uraia ni jambo ambalo pia kuna namna moja au nyingine zimekuwa zikileta mkanganyiko, zikiwa na changamoto hapa na pale. Masuala ya uraia yamekuwa pia yakiwagusa Watanzania wengi hapa na pale. Kwa hiyo tutafarijika na tutafaidika sana leo kuweza kusikia kwa mzee wetu huyu busara yake, hekima yake, maarifa yake kuhusiana na swala hili. Mheshimiwa, labda utusaidie kwa kuanza tu, tunapozungumza uraia tunakuwa tunamaanisha nini hasa? Yes.
Uraia unafatana tuseme na utaifa.
Ndio.
Mara nyingi tunachanganya uraia na utaifa. Kwa Kiingereza kuna citizenship na kuna nationality.
Nationality. So,
Sasa kwa sasa uraia unaweza kuzungumzia unafuatana na utaifa. Kwa wanasema taifa Ni sehemu ya ardhi ambayo kuna watu wenye utamaduni unaofanana, unakuwa ndio nationality yao hiyo. Sasa kwa sisi hapa kihistoria, uraia zaidi unaanza tulipoanza kuitwa taifa
Baada ya uhuru.
baada ya uhuru.
Sawa sawa.
Kabla ya hapo tulikuwa na mikusanyiko ya aina nyingine, unaweza kusema makabila kwa mfano. Yale makabila ukiyatazama kwa undani, labda ndio unaweza kusema ni utaifa katika maeneo madogo, kwamba ni watu wako pamoja, wanazungumza lugha moja, utamaduni wao unafanana pamoja, unasema hao ni kabila fulani. Na ukichukua Tanzania tulikuwa na makabila mengi, na kila kabila lilikuwa na utamaduni wake na aina ya utawala pale. Kwa hiyo katika mambo fulani fulani kuingia mle kwa yale mambo ya kimila, lazima haya mambo ya utamaduni ndio yalikuwa. Tumekuja kuwa, ukichukulia baadaye, nadhani nimeona kwenye maswali yenu, ukichukua uraia wa Tanzania, walipokuja wakoloni, tuache hao Wareno, Waarabu, tuje hao ambao walikuja sasa kuchukua na tawala hii.
Labda mheshimiwa, kabla hujaenda kwenye walivyokuja wakoloni, umeanza vizuri pale kwamba uraia ukagusia makabila yetu, utaifa. Sasa labda utusaidie kwa mtu, kwa mfano kabla ya taifa Tanzania, maana Tanganyika au Zanzibar au Afrika kwa ujumla, hawa wageni wajaja, hali ya utaifa na uraia labda ilikuwa imekaaje kaje? Yeah.
Kama navyosema, kwa unaweza kukuta kuna eneo ni la kabila.
Ndio.
Wanaoishi mle ni watu wanaozungumza lugha moja, utamaduni wao ni wa kwao, na wanaishi katika eneo lile. Kwa hiyo ilikuwa ukiingia kule, hata kama unatoka kabila jingine, wakati ule haikuwa kwanza ilikuwa hakuna kubagua kwamba akija mtu mwingine asiruhusiwe pale, lakini kulikuwa na mambo ambayo ya kikabila hawezi kushiriki.
Asiruhusiwe. Sawa sawa.
Hawezi kushiriki. Na sasa nitoe mfano gani?
Chagaland kwa mfano, Highland tulikuwa tunasikia hizo.
Okay, mimi natoka kwenye mkoa ambao ulikuwa na makabila mengi.
Yeah. Ndio.
Nadhani yalikuwa kama makabila 13 hivi ule mkoa wa Mara.
Mkoa wa Mara.
Mkoa wa Mara. Lakini ungeweza kuyapunguza kwa sababu ilikuwa ni makabila ambayo kulikuwa na makabila kadhaa, unakuta utamaduni wao unafanana, lugha yao inafanana.
Inafanana.
Inawezekana ukienda huko unakuta intonation ndio tofauti, lakini unakuta pamoja.
Sawa.
Sasa wale ilikuwa ni kwamba hata utaratibu wa kuendesha maisha, iwe hata utawala wenyewe unafata misingi fulani fulani walikuwa nayo. Kwa mfano Mara ulikuwa na makabila, ukichukulia makabila kama Wakurya, Wazanaki, Waikizu ambapo ndio kunakotoka,
Wajita.
Wangureme, wale walikuwa na utamaduni ambao ulikuwa kidogo unafanana na makabila mengi kama Wamasai, ingawa lugha ilikuwa ni tofauti kabisa, lakini wana utaratibu wao.
Ndio. Tofauti.
Ukishazaliwa ule utamaduni unakuwa katika utaratibu fulani. Sisi ilikuwa ukizaliwa baada ya muda, na mmetuona kule, baada ya muda kifika miaka 5, 6, 7, mnatobolewa masikio. Tobolewa masikio, wanatia kinyasi, ona hilo wanatia kingine kikubwa, Mwisho sehemu ya labda mti mpaka inateremka hivi.
Mm. Mm.
Hiyo ilikuwa inaonyesha ni watu gani wanafanya kama hiyo, ilikuwa ni utamaduni wao.
Sawa sawa.
Ukija kufika umri kama miaka 11, 12, unakwenda kwenye tohara,
Mm.
utatahiriwa. Na wakati hiyo inaendelea, inavyokwenda kwa huyu mtoto na wazazi wake, hadhi yao inapanda.
Inapanda.
Inapanda. Ukija kufika miaka 10, 16, 17, unakwenda jandoni.
Mm.
Ukienda jandoni, ukitoka sasa, ni Wamasai mnaita morani, sisi tunaita mura, ni vijana.
Rika. Eh. Mm. Morani. Eh.
Umekuwa vijana sasa, ndio unaingia katika jeshi, na ukifanya hivyo mzazi wako hata kama akiwa kijana lazima atoke,
Mm. Na ndo rika inaanza. Mm. Yeah. Sawa sawa.
ni kukabidhiana madaraka. Na katika utawala hawa wanaangalia mnavyokuwa. Kwanza mkienda jandoni, mkikaa jandoni, mkija kutoka pale mna kiongozi wenu. Wale wazee wote wakishaona hawa vijana kisha wapeleka jandoni, mkitoka mnakuwa na kiongozi, na huyo ndiye anakuwa kiongozi wenu wakati wote. Likitokea lolote, mnakusanyika, mnajua kiongozi wao ni nani, na hawa wazee wanakaa nyuma, kukiwa labda wenyewe kazi yao ni kukaa na kushauri na kuamua. Utendaji unakwenda kwenye rika linalokuja. Kwa hiyo kulikuwa na utamaduni huo, mnaishi kwa njia gani? Sasa mtu akitoka nje akaja kuishi, anaweza kuishi bila matatizo, lakini kuna mambo haingilii mpaka au amepitia taratibu hizi za uongozi, mpaka au amepitia hizo.
Ndio, za kiuongozi ule. Sawa sawa. Sawa. Sawa sawa.
Na wote walikuwa hivyo. Kwa hiyo kulikuwa, lakini makabila mengine yalikuwa na taratibu nyingine.
Zake, yeah. Kwa hiyo maana yake uraia ulikuwa unatokana na utamaduni wa watu wanaozungumza lugha moja, wenye utamaduni mmoja, wenye uongozi ambao unategemea moja.
Na ndivyo utamaduni mmoja na jinsi wanavyo hata wapata viongozi wale.
Ndio, ndio.
Ilikuwa hakuna cha kusema kwamba sisi, ilikuwa hakuna cha kusema kwamba mnakuwa na uchaguzi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hapana, ilikuwa ni kwamba wanavyowalea hivyo, kuanzia kutoboa masikio mpaka kwenye tohara, kwenda kwenye jando, watajua hapa wanavyowaona hawa vijana wanakuja na kuja kufika kule.
Ndio. Wanatambua tu. Eh, mm. Sawa.
Sasa wanakabidhi madaraka, watakuwa wanajua viongozi wao ni nani.
Mm. Sawa sawa. Na wengine walikuwa kwenye mifumo ya mauchifu ambao walikuwa wanaridhishana wachifu wengine.
Ndio, ndio, yeah.
Sasa tunashukuru Mheshimiwa katika hilo pia, kwa sababu lengo letu ni kutaka kuonyesha swala la uraia mtiririko wake ulivyokuwepo kabla na sasa, labda twende sasa kwenye hilo kwa baada ya sasa kuanza kupata wageni, kuja wageni na kuanza kutuwekea mipaka yao, hali ya uraia ilikuwaje?
Ndio, ndio. Yep.
Yeah.
Sasa kupata wageni hawa ni kwamba sasa eneo likawa kubwa, lina jumuisha makabila mengi.
Ndio. Ndio. Mengi.
Ukitoka kama sisi makabila zaidi ya 100 yamekuwa katika mipaka hii.
120. Mm.
Walipokuja kwanza Wajerumani, mpaka hii ilikuwa mikubwa kwa sababu ilikuwa ni pamoja na Burundi na Rwanda.
Na Rwanda.
Wakati huo kwanza yale makabila bado yaliendelea, walikuwa naishi kwa kufata tamaduni wao.
Mm. Na maeneo yao.
Na wakoloni wakayaacha hivyo, wakawa wanayatumia katika mambo yao, lakini kwa uraia wametoka wenyewe huko, walikuwa na uraia, lakini wanakuja sasa kutawala huko.
Sawa sawa.
Hawa ambao walikuwa wanatawaliwa hawakuitwa raia hapa.
Wa hizo nchi.
Nadhani maneno yaliyokuwa yanatumika ni subjects.
Mm.
Kama unakuta Mwingereza anasema these are British subjects.
Mm. British colonies. Mm.
Sio kwamba wana haki za uraia wa Uingereza kwa sababu wanaambiwa ni sehemu ya empire hii, lakini hawana haki ya uraia, wanaitwa ni subjects. Ama ukichukua hapa nadhani tulikuwa tunachukuliwa kama Wakati baada ya Mjerumani kutoka, baada ya kuondolewa, wakati ule ulikuwa kama subjects wa Wajerumani, hatukuwa raia wa Ujerumani, kwamba hii ni sehemu inatawaliwa na Wajerumani, lakini hao watu wanaotawaliwa sio Wajerumani, hawana haki za Ujerumani, wanakuwa ni subjects.
Sawa sawa.
Walipotoka wakaingia Waingereza. Walipoingia Waingereza ilikuwa ni kwamba wamepewa kama hii ni kama protector, kulinda hii. Kwa hiyo Kenya nadhani walikuwa British subjects, lakini hapa tulikuwa kama British protected persons.
Yeah.
Yani tuna ndio tulivyokuwa wote tuliokuwa hapa. Yeah.
Sawa sawa. Sasa kwa ukiangalia sisi kama Tanganyika na Zanzibar na ujio wa Waarabu na baadaye Wajerumani na Uingereza, kama ulivyokuwa unasema kwamba Tanganyika ilikuwa under hiyo trusteeship na kulikuwa kuna hiyo agreement ambayo ilifanya Tanzania iwe chini ya uangalizi wa Mwingereza wa UN, lakini kwa kukabidhiwa Mwingereza baada ya kuondoka.
Ndio. Yeah.
Na labda utusaidie sasa, kama ulivyokuwa unasema kwamba wakoloni walikuwa huku na walikuwa wanakuja na watu wao, walikuwa wanakuja na wafanyakazi wao, na tunaambiwa pia kwamba kulikuwa kuna sheria mbili ambazo ni za uraia zilitungwa mwaka 1948 na ile Order in Council 49. Labda tusaidie hii sheria ya Mwingereza, British Citizenship Act, ambayo ilikuwa ina operate mpaka kwenye makoloni. Je, hiyo sheria haikuweza tena kuwatambua Watanganyika au Wazanzibari ambao walikuwa chini ya himaya hii ya Mwingereza?
Hiyo sheria siifahamu, sije
Ndio, ndio.
sikuisoma, sijui ilisema nini, lakini najua hapa kwamba haikumpa mtu hasa Mwafrika hapa kwamba ana haki ya uraia wa aina fulani, baada alibaki kuwa ni protected person tu.
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Ndio. Ndio, ndio. Sawa sawa. Protected person. Ndio. Yeah, sasa katika hilo kwamba kipindi cha himaya hiyo, wao kwa mujibu wa ile sheria waliweza kuainisha aina ya uraia ambayo wao walitambua uraia kulingana na ratio, ambayo kulikuwa kuna raia ambao ni British citizen ambayo wanaishi huku, lakini kulikuwa kuna middle class ambayo ilikuwa ni wafanyakazi kutoka Asians ambao walikuwa wanakuja kufanya kazi katika nchi zetu hizi, alafu kulikuwa kuna city na natives ambao natives sasa hao kama ulivyokuwa unasema ndio walikuwa protected person.
Ndio. Ndio. Yeah. Ndio. Ndio. Protected person. Yeah.
Sasa hiyo ndio ilikuwa scenario hiyo ambayo kwa mujibu wa hiyo sheria 48 ambayo ilikuwa inatambua kwamba wote wanakuwa ni protected people au natives.
Ndio.
Utusaidie kwamba wao walikuwa wanasema kwamba sheria hiyo inatambua kwamba waliokuwepo kwa mfano Tanganyika kwa kipindi hicho, na mmoja ya wazazi wao aliyekuwepo Tanganyika alikuwa ni Mtanganyika, basi huyo anakuwa ni raia wa Uingereza ambaye yuko katika protectorate ya Tanganyika.
Hawa waliokuwa wanatoka nje huko.
Nje mbalimbali wakaja kukutana, kwa sababu wanasema mtu ameishi labda vizazi viwili vitatu yuko Tanganyika, labda aliletwa mwaka 1910 kufanya shughuli huku, vizazi viwili vitatu vikawepo, wakawepo wakatanganyika.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa hiyo ndo scenario hiyo sheria inasema kwamba kulikuwa kuna watu wa namna hiyo, wana uraia wa kuzaliwa, wana uraia wa kupewa, maana yake wa kusajiliwa, lakini pia uraia wa kurithi.
Ndio. Ndio.
Hiyo ilikuwa inatumika kabla ya uhuru kwa mujibu na Watanganyika ambao walikuwa wamezaliwa Tanganyika au wale waliotoka kwenye British colonies wakaja wakaungana na mmoja wa Watanganyika, automatically wanakuwa ni Mtanganyika kwa dhati.
Kabla ya uhuru. Ndio. Mtanganyika.
Sasa baada ya kupata uhuru sasa, labda utusaidie, baada ya kupata uhuru mwaka 61, hayo mazingira ambayo yalikuwepo huko nyuma kwamba kulikuwa kuna watu wengi ambao walikuwa wako Tanzania wa Asia, kulikuwa kuna watu ambao wametoka nchi za Mwingereza, British colony, wakija kufanya kazi kwa wakakaa wakaoleana wakazaliana.
Ndio.
Na kama ulivyosema kabisa kwamba Tanzania haikuwa na uraia kabla ya uhuru, tukaja kupata sheria ya uraia 61.
Uraia.
Sasa hali ilikuwaje katika mazingira ya namna hiyo baada ya kupata uhuru? Ndio,
Nadhani mkienda muangalie kwenye Hansard,
ndio,
nadhani ya mwaka 61.
ndio,
Uraia ni swala moja ambalo lilizungumzwa kwenye bunge.
sawa sawa,
Na wakati huo, kwa sababu haya makundi tuliyozungumzia, viongozi mbalimbali walikuwa na mawazo tofauti. Kulikuwa na kundi na halikuwa dogo,
Ndio.
walifikiria kwamba uraia wa nchi hii itakuwa kwa mwananchi wa eneo hili ambaye ni mtu mweusi,
Sawa, Mwafrika.
na ilileta mjadala mkali kwenye bunge.
Ndio.
Kulikuwa na wengine wanasema hapana, hatuwezi kuanza na ubaguzi, sisi tumekuwa tunapinga ubaguzi all the time.
Sawa sawa.
Kwa hiyo yeyote
Ndio.
ambaye alizaliwa hapa na mmoja wa wazazi wake alizaliwa hapa anakuwa automatically Mtanzania.
Mtanzania.
Na hiyo ndiyo iliingia baadaye, walikubaliana kwamba ndio utakuwa msingi mkubwa, whether alikuwa ni mweusi, mzungu, Muhindi, kama alizaliwa hapa na mmoja wa wazazi wake alizaliwa hapa, automatically ni raia wa kuzaliwa.
Kabla ya uhuru.
Sasa baada ya hapo ikawa kuna wengine ambao hawana qualification hiyo.
Ndio, ndio. Yaani wazazi wao wote wawili ni
Kulikuwapo na watu wengi ambao walizaliwa hapa, lakini wazazi wao hawakuzaliwa hapa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kwa msingi huo wasingekuwa raia. Kwa hiyo wakaona, lakini ni vizuri kuwe na utaratibu mwingine wa kuwezesha kuwa raia. Na tulivyokwenda, nadhani kulikuwa na, siwezi kukumbuka vizuri, lakini kulikuwa na kama aina nne hivi za kuwa raia. Moja ni hiyo kwamba umezaliwa hapa,
Ya pili ni
mmoja wa wazazi wako amezaliwa hapa, unakuwa automatically raia. Wanasema citizenship by birth.
By birth.
Sasa kulikuwa na kundi jingine, ni watu ambao mzazi wake au wazazi wake walizaliwa hapa, wana qualify kuwa raia, lakini inawezekana akawa nje ya nchi akazaa mtoto huko. Yule mtoto anakuwa raia kwa msingi wa uraia wa mzazi wake.
Kwa kurithisha. Uraia wa kurithi.
Ndio ilikuwa nasema citizenship by descent, eh?
Yeah. Ndio.
Kwamba wazazi wako walikuwa raia, lakini we hukuzaliwa hapa, unapata uraia fatana na ile descent.
Ndio. Yeah. Ndio.
Ya tatu ilikuwa na watu ambao walikuwa wanaishi hapa wengi tu, wengi wanaishi hapa, wengine hawakuzaliwa hapa ama wazazi wao hawakuzaliwa hapa.
Sawa sawa.
Sasa ilitafuta utaratibu wa kuwapa uraia,
Sawa sawa.
na ndiyo kwa kategoria ya tatu, citizenship by naturalization.
Kwa usajili. Registration or registration. Yes.
Kwa hiyo kuna masharti kwamba kama umeishi hapa kwa kipindi fulani na tabia hii and so on, unaweza kuomba ukapata uraia.
Sawa sawa.
Na ya mwisho nadhani ilikuwa, sijui kama ilikuwa ni wakati huo ama ilikuja baadaye, kwamba
By marriage.
kama kuna mama ameolewa na Mtanzania lakini yeye sio Mtanzania, anaweza kujiandikisha kwa Mtanzania.
Ndio. Kuomba uraia. Sawa sawa.
Ndio ilikuwa hapo.
Ndio.
Tatizo lilikuja kwa ile kategori ya tatu ya naturalization, kwa sababu tulikuwa na wengi ambao wakati ule ulikuwa huwezi kujua kama walizaliwa hapa na wazazi wao walizaliwa hapa, lakini wapo.
Wapo.
Ilitokea mwaka 67
Ndio.
wakati Kambona ameondoka.
Sawa.
Sasa alipokwenda kule nje akaanza sana kuishambulia Tanzania. Viongozi hapa reaction yao wakasema huyu siye Mtanzania, Huyu ni mtu wa Nyasaland, kwa hiyo anyang'anywe passport ya Tanzania, anyang'anywe uraia wa Tanzania.
Tanzania.
Na ikawa kuna msukumo kweli. Rais wakati ule Mwalimu akasema, haya ni maneno tunasema,
Ndio.
lakini mnao ushahidi kwamba Kambona sio raia,
Sawa sawa.
kwa sababu wakati wote tumemjua ni mtu wa hapa.
Ndio.
Mlete ushahidi kwamba sio raia kwa kufuatana na misingi yetu. Na walikuwa pia wameingiza watu wengine wa aina hiyo waliokuwa viongozi, mtu kama Kamaliza, Shaba, nadhani na Tandao, sina hakika kwamba nao sio raia, na ni watu walikuwa wameshika nafasi kubwa katika serikali.
Raia kubwa kubwa.
Kwa hiyo utaratibu ukaanzishwa wa kuanza kuchunguza. Hili nalifahamu kwa sababu nilikuwa mmoja wa vijana ambao tulitumwa kufanya utafiti huu.
Sawa sawa.
Mimi niliambiwa niende huko alitokea Kambona nifanye utafiti
Huko ni Mbeya.
Mbamba Bay.
Mbamba Bay.
Kwa hiyo nilikwenda fanya utafiti kule, kwenda Mbinga, nikatoka Mbinga nikaenda Mbamba Bay kuona records kule, kuzungumza na wazee, na kweli ikathibitika kwamba Kambona kwa misingi ya sheria hii hakuwa raia, kwa sababu yeye alizaliwa Mbamba Bay, lakini wazazi wake walikuwa wametoka Nyasaland, hawakuwa wamezaliwa hapa.
Ndio ndio. Ndio. Nyasa. Ambao ni
Kwa hiyo technically Kambona hakuwa citizen, na nadhani walipata hivyo pia kuhusu Shaba na kuhusu Kamaliza.
yes.
Kaleta hii report, bado Mwalimu akawa na mashaka, akasema basi kama mnasema hawa sio raia, sasa tukiwaondoa hapa tunawapeleka nchi gani ambayo ni raia?
Uraia wao ni upi? Sawa sawa.
Akasema sheria yetu na sheria ya Malawi zinafanana. Kwa hiyo kama ukimchukua ukisema Kambona ni Malawi, watasema hapana, hakuzaliwa hapa. Akasema hatuwezi kuwa chanzo cha stateless persons.
Exactly.
Akasema na in any case hawa ni watu ambao tumekuwa nao hapa, wamezaliwa hapa, wamesoma hapa, tumekuwa nao katika harakati za kupata uhuru, hawana mahali pengine, kwani hakuna njia nyingine ya kwamba kuwa raia. Ndio akamweleza kwamba kuna kama sio by birth, sio by descent, unaweza kunaturalize. Basi akasema basi nendeni mwambie hawa akina Kamaliza na Shaba wa naturalize, na Kambona mwache, wala msije sijui anyang'anywe. Na ndio ukawa msingi huo. Imetokea mara nyingi nyingi na ikatufanya tuwe tunajadili katika hali hii sasa tunafanyaje. Ndio, na mjadala huu ulichukua muda mrefu,
Ndio ndio.
chukua muda mrefu. Mimi nilipokuwa katika serikali tulikuwa tunajadili, na hasa kwa nafasi niliyokuwa nayo ya mwanasheria mkuu, ilikuwa kisheria kuhamasishwa, lakini kisiasa ilikuwa bado watu hawajakubali kwamba hii citizenship by birth ibaki, lazima kuwe na roots hapa.
Ndio.
Lakini mwisho nadhani tukishatoka, lakini mjadala huu kumefikia tamati yake. 95 ndiyo ikatungwa sheria kwamba ukizaliwa hapa tu inatosha kwamba wewe unakuwa raia ukizaliwa hapa, unless wewe ni mtoto wa diplomat or something like that.
Wewe mwenyewe. Yes, ndio.
Hiyo moja. Ya pili, kwa kuwa hatukubali dual citizenship, utakuwa utakapofika age of majority utaamua unabaki na uraia wa hapa ama raia wa nchi nyingine.
Ukana. Sawa.
Na ndio nadhani hiyo imebaki. Wakati wa mchakato wa mabadiliko ya katiba.
Ya labda hapo kabla tujaenda huko, ile sheria ambayo Mwalimu alitunga 61 mpaka 63 ambayo nadhani ulikuwa unaizungumzia ya kuruhusu wale watu ambao wazazi wao wote wawili hawakuwa Watanganyika na uhuru ukawakuta Tanganyika. Manake ile sheria nakumbuka ilitungwa 61 mpaka 63, wakatoa hiyo miaka miwili kwamba watu wote wakajisajili uraia, ambapo nadhani kwa takwimu nilizoziona wanasema watu walikuwa kuna watu karibu 100,000 wanatakiwa kujisajili, lakini waliojisajili walikuwa ni 21, familia 21,000 tu.
Ndio. Ndio.
Maanake wengine ambao walikuwa, sio kuna Makonde, kuna Wakomoro ambao pengine kutokana na ukubwa wa nchi hawakuweza kufika.
Ndio. Ndio.
Sasa inaonekana mpaka sasa hivi kuna changamoto hiyo ambayo watu ambao walipaswa labda pengine kufuata huo utaratibu wa registration wa Mwalimu wa miaka miwili ambao sasa ikaja ikaisha, wakabaki.
Ya registration. Ndio.
Sasa watu wa namna hiyo ambao pengine wameendelea kuwepo Tanzania kutumikia taifa kwa miaka yote wanakuwa katika mazingira status gani watu wa namna hiyo?
Sasa sijui kama wako wengi.
Ndio, ndio.
Nacho fahamu kama kuna utaratibu ulikuja tofauti ukilinganisha na huyo, ilikuwa ni policy yetu kuhusu wakimbizi.
Ndio.
Nayo ilifika mahali tukasema kwamba walio, kwa sababu hawakidhi matakwa yote yale ya kupata uraia, kasema kama uwe special kwamba wanaweza kupata uraia. Sasa hiyo kwa kweli siwezi kuambia imekuwaje, lakini nadhani haitofautiani sana na ile ya naturalization.
Naturalization.
Ya naturalization. Si hapa katikati imetokea, maana kuna wakati fulani kuna watu walituhumiwa kwa sio raia ambao hata walikwisha kuwa mabalozi wa nchi hii and so on.
Balozi,
Nikazungumza na mimi nilipoulizwa nilitoa ushauri ule ule wa Mwalimu aliyotoa in the 60s kwamba kama mtu ameishi hapa hana mahali pengine pa kwenda na haqualify kuwa raia wa mahali pengine, tumia utaratibu wa hapa kumfanya rasmi ni raia.
Mwalimu Nyerere. Wa nchi nyingine.
Ndio imekuwa inatumika na, lakini tatizo bado lilikuwa hapo, kwa sababu una categories hizi, una ile ya kuzaliwa, by birth, descent,
By descent, na hiyo ya kuoa.
ya kuandikisha, ya kuoa. Tulipokuwa kwenye mchakato wa mabadiliko ya katiba, hili swala pia lilikuja na tufikiria, na nadhani mkiangalia rasimu katiba hii tulisema to simplify uraia.
Ndio, ndio. Sawa sawa.
Bado tuchukulie ile kwamba ile ya citizen by birth na descent tuzitie pamoja,
Sawa sawa.
kwamba kama wewe umezaliwa hapa, mmoja wa wazazi wako amezaliwa hapa, ama umezaliwa nje na wazazi wako ni Watanzania, wewe unakuwa raia kwa kuzaliwa.
Na wazazi wako ni wa Tanzania. Ni wa Tanzania.
Tutie pamoja. Ya pili ilikuwa hiyo ndio ya naturalization, kwamba kama umekaa hapa kwa muda fulani, unakidhi masharti fulani fulani, unaweza kuapply ukawa raia. Lakini hiyo pia kaikapo na hii by marriage, kama ameolewa hapa kwa kipindi zaidi ya miaka 5, anaweza tu kwenda kujiandikisha. Tulitaka iwe simplified.
Ndio.
Uwe tulipokwama ilikuwa ni uraia pacha. Uraia pacha, maoni yalikuwa yanakinzana sana. Kwa ujumla, wananchi hawakuwa na matatizo kwa raia wa Tanzania anayeishi nje, hawakuwa na matatizo kwamba aendelee kupata haki zake hapa, hiyo hawakuwa nayo.
Ndio.
Walikuwa na matatizo sana Ya raia kutoka nje kuja kupata uraia hapa kisha kuendelea kuwa raia wa nchi yake.
Wa nchi yao.
Na hasa kuna sehemu fulani fulani za mipakani, ukichukua kama Kigoma hivi, walikuwa wanasema hapana, mkiruhusu Warundi wachukue uraia kisha wabaki na uraia wa Burundi, hawatakuwa raia wa kweli wa nchi hii, watakuja kutafuta maslahi tu, lakini watabaki ni raia wa Burundi. Kwa hiyo wakawa na nguvu. Ndio maana unaona pendekezo tulilotoa na tulifanya utafiti kuona watu pengine wanafanya nini. Iliyo attract zaidi ilikuwa ya India. India wako kila mahali duniani.
Sawa sawa.
Sasa India iliweka utaratibu kwamba wewe ukiwa Mhindi uko nje huko, umepata uraia wa nje huko, bado utakuwa na haki fulani fulani
Za nje.
kwa mambo haya ya maendeleo, utakuwa na haki sawa sawa, isipokuwa katika maeneo fulani fulani hutaruhusiwa kwa sababu ya usalama tu. Huwezi kuwa kwenye jeshi, huwezi kuwa kwenye idara ya usalama na mambo kama hayo. Na sisi ndio hiyo tulio recommend
Kwenye katiba mpya pendekezo.
kwenye katiba mpya kwamba Watanzania wote ambao wako nje
Yes.
wana uraia wa nchi hizo, wakija hapa waendelee kupata haki zao kama Watanzania.
Sawa sawa.
Kwa hiyo anaweza kupata haki zote isipokuwa katika maeneo fulani fulani hawezi. Siwezi kukumbuka sasa kama anaweza kugombea akawa kiongozi, lakini najua kwamba hawezi kuingia kwenye vyombo vya ulinzi na usalama, ndio hapana.
Sawa sawa.
Lakini tulitaka tuisimplify badala ya kuwa na hawa kwamba citizen by birth ni hapa kisha akizaliwa nje na iwe sijui descent. Hapana, inakuwa wako pamoja.
Kwa kusalia, kwa sababu kimsingi mheshimiwa, mnavyosema mimi Mtanzania, wewe Mtanzania, ukaondoka na mke wangu na mke wako Mtanzania, mkaenda kupata mtoto Marekani, kuna haja gani ya kuanza kumuita ule mtoto ni amezaliwa ana uraia wa kurithi wakati yule kazaliwa na Watanzania?
Ndio, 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 Wakurita ni Watanzania,
Na ndio maana nikasema zile falsafa za uraia sijui ile kwamba awe kwenye ardhi awe kwenye ardhi ya Tanzania, nadhani isitumike kwa sababu mtu sio lazima awe amezaliwa hapa.
ndio ya isitumike, isitumike
Mtu anaweza kuwa amekwenda kwa mfano diplomat, wanaweza kuwa wako kule nje, mabalozi wetu wakapata watoto kule.
nchi ndio
Sasa
wako kule diplomats, wako wafanya biashara, wafanya kazi katika mashirika ya
wafanya biashara unaona kwa kweli tuna mapendekezo hayo ya katiba mpya nilipitia kidogo, yalikuwa very yako positive, yalikuwa yana mwanga mkubwa, hasa ile la swala la uraia pacha na labda utusaidie kidogo, maana tunazungumza sisi ni muungano.
ndio.
Zanzibar ilikuwa ina yenyewe ilikuwa ina sheria kwa mujibu wa tafiti iliyofanya mwaka 1911 ilikuwa ina sheria ya decree mambo ya nationality, na baadaye mpaka 52 wakawa nayo, na wao walianza kuwapa uraia watu wao. Sasa baadaye tulikuja kupata uhuru na muungano, zile sheria yetu ya uraia ikaunganishwa.
Ikaunganishwa.
Sasa sijui hapo mliwezaje ku reconcile, yani kuweka mazingira uwiano wa hizi sheria mbili ambazo zimetoka katika mazingira tofauti kidogo.
Mi nadhani kwa sababu ukiona mambo ya muungano, uraia ilikuwa ni mmojawapo, ilitaka kuunganisha iwe ya aina moja, kwa kuwa limekuwa jambo la muungano.
Yes, ndio. Ndio.
Ya
Ndio. Kwa hiyo lengo lilikuwa ni kwamba kufanya uraia iliwe swala la muungano, na ndio maana sasa labda sheria sasa hivi tulionayo ya uraia ni moja ambayo imefanyiwa marekebisho mwaka 1995 na marekebisho mengine yameendelea kufanyika, tukaja na regulation ambayo regulation hiyo pia imekuja kuleta kitu kinachoitwa mlowezi.
ndiyo, ndio moja 95. Yes,
Sijui kama mheshimiwa umesikia imeleta mlowezi, na labda utusaidie wewe kama mwanasheria, ambapo mimi kidogo nimekuwa nikizungumza na watu wa uhamiaji kwamba kuna mkanganyiko kidogo, sababu ile sheria ile regulation inasema mlowezi ni mtu ambaye ameishi Tanzania toka mwaka 72 kurudi nyuma, ameishi Tanzania toka mwaka 72 kurudi nyuma.
hiyo sijui.
Sasa kwa mujibu wa sheria, sisi ni wanasheria, ukisema Tanzania, Tanzania ilianza mwaka 1964, halafu mle ndani wanawatambua Mpaka wale ambao walikuwepo kabla ya uhuru.
64. Kabla ya uhuru.
Sasa unajaribu sijui unatusaidia sheria ikiwa imezungumza hivi.
Sasa mimi hiyo kwa sababu ninavyosema tulipokuwa tuna
Eh. Eh. Eh.
katika mabadiliko yale ya katiba, na utaona kwa katiba ya sasa hakuna section inayofafanua.
Ndio. Mm. Mm. Aha.
Tuliona hili na muhimu liwe kwenye katiba.
Ndio. Sawa.
Watakuja kutengeneza kanuni baadaye huko na sheria ambayo itafafanua zaidi, lakini iwe kwenye katiba.
Ndio. Ndio. Mhm.
Ni kufanya iwe rahisi. Kuna wakati mwingine unakuta haya mambo yanakuwa ya kisiasa tu, kwamba mkihitilafiana mahali fulani wanatafuta wanakuandika kwamba huyu sio raia.
Mm. Ndio, ndio. Eh, ni kweli.
Nisema hapana, iwe very simple kwamba umekidhi haya mambo, wewe ni raia, usitumu. Sasa hizo alizoleta mimi nilikuwa siifahamu kwa sababu ni muda mrefu nimetoka, zaidi ya miaka 30, lakini nadhani intention wakati wote ilikuwa kusimplify.
Mm. Yeah, ni kweli. Yeah, yeah. Yeah, ni kweli. Mm. Sawa, sawa.
Kwa sababu hata hii uraia pacha tulisema kwa sasa hivi huwezi kuilazimisha, lakini tunavyokwenda huko inawezekana hali ikabadilika, na hasa ukiona tunavyoungana, ukichukua kama Afrika Mashariki
Ni kweli. Ikabadilika. Mm.
mnaunganisha mambo haya, itafika mahali
Hata uraia utakuwa ni wa East Africa.
ya.
Na hiyo imeshapelekwa mheshimiwa, kuna raia ambao hii swala ambalo nilikuwa nataka nije hapo kwamba nilitaka je ni swala la wakimbizi. Sababu utalijipa umoja kwamba hali ya wakimbizi ambao Tanzania imekuwa kisiwa cha wakimbizi. Kwa mujibu wa sera nzuri za Mwalimu Nyerere, Tanzania imekuwa ikiwahudumia wakimbizi toka miaka 60 na wengine wamekaa miaka mingi, lakini tukaona utaratibu wa kutaka kuwa naturalize karibu wakimbizi juzi tu hapa, acha miaka hiyo nyuma, tusaidia awamu zilizofanyika, lakini kuna ya juzi tu 2010 hapa, nadhani kipindi cha Kikwete kulikuwa kuna utaratibu wa kutaka kunaturalize kuwapa uraia wa Burundi karibu 200,000, lakini baadaye ikaja ikakwama, na baadaye watu wa East Africa Law Society wakaenda East Africa Court of Justice kwamba sisi tunazungumza East Africa na tunazungumza Afrika Mashariki, lakini mbona hawa raia wa Afrika Mashariki wameachwa wakiwa hawatambui hatma ya uraia wao?
Ndio.
Labda utusaidie kwenye hilo kwamba swala la wakimbizi na hali ilivyo sasa hivi.
Ndio, lakini yale matatizo yalikuwa pia hata upande wa wakimbizi wenyewe, kwa sababu hii policy, najua Mwalimu wakati mwingine alikuwa hatumii neno mkimbizi.
Ndio, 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 mm. Yeah.
Mwalimu alikuwa ni Pan Africanist wa ajabu, anaona wote ni sawa.
Ndio, ndio,
Akasema tuone wanavyoweza kupata uraia tu, tusiwaite wakimbizi, tuwaite wageni wa kazi.
mm. Yeah.
Na lakini kwa upande mwingine tatizo lilikuwa kwa wakimbizi wenyewe, hawakupenda wale vijana ambao walikaa hapa ama wamesoma hapa, ndio wengine walichukua uraia, lakini wale wazee walikataa, wakabaki na uraia za kwao, kama ni wa Kongo, ni wa Burundi, Rwanda, wakabaki nayo, hawakutaka kuacha.
Sawa sawa. Mm. Kwa
Lakini ikaja tena nchi hizi walipokuwa wanamaliza matatizo yao, ukiona kama Rwanda kulikuwa na watu wengi wa origin ya Rwanda waliokuwa wamesoma hapa, wanaaminika ni Watanzania, wamepewa kazi hapa. Baada ya 94 ile walichomoka wakarudi kwao, na kule wakaenda wakapewa
madaraka.
madaraka. Sasa mimi mmoja, wakati tunashughulikia na matatizo ya Burundi, wakati ule ilikuwa kwenda Bujumbura ilikuwa ngumu sana, kwa sababu hakukuwa na direct flight. Kwa hiyo kulikuwa na wakati mwingine inabidi nilipokuwa natumwa na kwenda Kigali, nikifika Kigali napewa gari na walinzi na mtu wa kunisaidia mpaka kwenye mpaka wa Burundi, wananikabidhi kwa maofisa wa Burundi, ndio nakwenda kule. Sasa safari moja nilikwenda, wakanipa mtu wa Foreign Affairs ya Rwanda.
Naye nifika nikalala pale, kesho yake ndio tukaenda. Anazungumza Kiswahili kizuri kabisa.
Mm.
Nikamuuliza, wewe hiki Kiswahili umejifunza wapi?
Mm.
Ndiye akanipa historia yake kwamba mimi nimesoma Tanzania, nimekaa Tanzania, nimekuwa niliajiriwa Tanzania, na akasema actually nilifanya kazi kama ofisa wa kilimo katika wilaya yako,
Mm. Mm. So?
lakini kuja alitoka bila notice akaenda kule.
Mm.
Kwa hiyo akaanza kustuka, na ndio mojawapo hii ambayo unasema ukiwapa hivi bado anabaki ni wa kule, sio kwamba amekuwa attracted kwamba anataka labda kwa polisi ama kwa maisha, hapana.
Mhm. Yeah. Mm. Kule. Sawa sawa. Eh.
Na wakimbizi wale, na mpaka sasa bado wako wengine ambao hawataki kurudi kwao, lakini hawataki kuchukua uraia.
Yes.
Wakati wa mazungumzo yale walileta mapendekezo yao baadhi yao, na hasa waliokuwa sehemu za kule Mpanda, wanasema warudi Burundi, lakini wabaki na haki zao za hapa, hasa ardhi, kwa sababu walikuwa nakwenda kule ardhi haipo, lakini unayo hapa.
Mm. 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 Haipo.
Sasa ilikuwa haiwezekani, haiwezekani.
Mm.
Walikataa kwamba huwezi kuwa na haki pande zote mbili.
Pili, eh.
Sasa kwa sababu hiyo wamebaki hapa, hawataki kwenda Burundi, ingawa Burundi imetulia sasa, hawataki kwa sababu wanajua kiuchumi wakienda kule maisha yatakuwa magumu zaidi.
Mm. Sawa. Yeah. Mm. Itakuwa magumu.
Tunayo haya matatizo, lakini ndio tunayosema ukiona tulivyokuwa tuna intend ya Jumuiya ya Afrika Mashariki
Ndio.
ni kwamba tumefika mahali tofauti hizi zikaondoka, kwamba wote tukawa sawa ya uraia, ingawa sasa naona haiendi kama tulivyo, maana ndio ilikuwa kwamba unasema the final ni federation,
Ndio. Federation, yeah. Yeah.
lakini ilikuwa mnakwenda sasa unatoa haki za faida mpaka ufike mahali kuna free movement of services, of capital, of people, of labor, yani wanaweza kucross mipaka hii bila, lakini unaona kama tunarudi nyuma kidogo.
Mm. Sawa. Mm. Bila changamoto. Bado. Mm. Yeah. Na hasa labda utusaidie hapo hapo ulipo. Hili swala kwa mfano tulianza vizuri huko tukazungumza kwamba na hata Mwalimu Nyerere alizungumza sana kwenye klipu yake moja alipokuwa anazungumzia kuhusu mipaka. Anasema hii mipaka imetukuta tukiwa tunaishi, ikatugawanya, ikatutengenezea mipaka. Kwa mfano unatoka mkoa wa Mara. Mkoa wa Mara kule kuna makabila ambayo yapo Kenya pande zote.
Wajaluo wako pande zote, Wakuria wako pande zote.
Ukija kwetu huku Arusha hivyo hivyo, ukienda Malawi hivyo hivyo. Kwa hiyo sasa hiyo dhana na ndio juzi sasa Afrika wakaja na ile azimio la kuhusu kupinga stateless, kwa Kiswahili tutasema ni watu wasiokuwa na uraia na utaifa, kwamba mipaka iliyotengenezwa na wakoloni tukiendelea kuisimamia vizuri bila kuwa makini, tutatengeneza watu wengi sana wasiokuwa na uraia.
Yeah.
Sasa sijui hili swala la watu walioko mipakani ambao wako katika nchi za jirani, hilo kama uongozi wenu ulikuwa umeliweka katika, ulilitatuaje? Kwa sababu pengine lenyewe lilikuwa linatumika kama ulivyokuwa unasema, wakati mwingine watu wa mipakani wanaweza ni rahisi sana kuwaletea hizo chokochoko za uraia kwa sababu tu ya mazingira, kwamba kuna Mjaluo wa Tanzania, kuna Mjaluo wa Kenya, kuna Masai wa Tanzania, kuna Mkuria wa Tanzania, kuna Mkuria wa Kenya. Yeah.
Ukienda watu wanaoishi mipakani,
Ndio.
okay, umesema juu ya Mara, ukienda mahali kama Tarime unakuta mpaka umepita hapa, lakini una koo hizi, moja iko huku, nyingine huku, ndugu wale wale wanashirikiana kwa kila kitu, hata mambo ya mila, mambo ya uchumi wanashirikiana.
Mm. Huko. Mm. Yeah. Mm. Mm. Kabisa.
Sasa inakuwa ngumu sana, yani kuwatenganisha inakuwa ni ngumu sana. Mi nadhani hata Wamasai ni hivyo ni hivyo eh?
Ni hivyo hivyo. Ni hivyo hivyo kabisa. Ukiwa na koo huku, kuna koo huku. Hata mkuu wa koo anaweza kawa this time anatoka Tanzania, this time anatoka Kenya.
Ndiyo, ndiyo, na ndivyo ilivyo.
Yeah. Yeah.
Sasa ndio nasema kwamba ile Pan-Africanism ilipokuja Of course Nyerere na Nkrumah walidiffer namna ya kuipata, lakini lengo lao ilikuwa ni hilo kwamba Afrika inakuwa moja.
Hilo.
Nkrumah anasema tuanze immediately, yeye anasema tuende kwa makundi, na ilikuwa nia yake, na utaona hata katika yeye alikuwa anaamini kabisa.
Kwa makundi, kwa kanda.
Ilimletea matatizo katika TANU nadhani mwaka 59, wakati ule inaonekana sasa sisi tunakwenda haraka, tutapata uhuru mapema. Akasema yeye alikuwa radhi kuchelewesha uhuru wa Tanganyika mpaka hapo Kenya, Uganda na Zanzibar watakapokuwa tayari tupate uhuru siku moja, tuungane nchi moja, kwa sababu tukikuwa tofauti inaweza kuwa ngumu. Sasa TANU walikuja kumwambia alikuwa na mandate gani ya kusema tucheleweshe uhuru wetu kungojea watu wengine, lakini nia ilikuwa ni hiyo. Na hata katika hii mazungumzo ya kuwa na umoja wa East Africa ilikuwa ni kumove, kuwaunganisha watu.
Kuwa
One. Nasema mimi nilikuwa very optimistic kwamba tungefika mahali ukute kwamba haya tulionayo mpakani, kama ni Wayao kule kusini kusiwe na tofauti, kama ni Wajaluo ni Wamasai hakuna tofauti.
Tofauti
Lakini naona hii sasa inayokuja nationalism inakuwa ni kubwa zaidi, ni kubwa zaidi.
ni kubwa zaidi.
Na wakati mwingine hata sio nationalism, nadhani kama ukabila hivi.
Ukabila.
Mimi nilikuwa nafuatia debate ya Ngorongoro.
Ndio.
Mimi nawaambia wenzangu, hivi kwa nini tunazungumzia Wamasai? Yaani akizungumza hivi inaonekana kama Wamasai ni tofauti na Watanzania wengine.
Tofauti Tanzania, yeah.
Baadaye mahali pengine kama ni matatizo ya raia tunazungumzia matatizo ya raia, lakini hapa tunazungumzia Wamasai.
Mara raia. Sawa.
Sasa tuzungumzie haki zao kama raia, sio kama kabila.
Yeah. Sawa.
Sasa ndio nasema tunaanza kuingia kwa mambo ambayo tulikuwa tumeyaacha yanaanza kuja.
Sawa sawa. Ndio. Ndio.
Inaweza kuja kuaffect hata uraia. Lakini mimi nilifikiri, maana ukiona tulivyoanza Tanzania tukaondoa tofauti hizi za makabila,
Sawa sawa.
ndivyo tulivyokuwa tunakwenda tufanye kwa East Africa na hata kama Afrika yetu tuende hivi. Sisi tulisucceed. Bado nchi nyingi ule msingi wa kikabila bado upo, bado upo.
Bado upo.
Lakini sasa naona tena mimi inaniworry sana, tunaanza kuzungumza in terms ya makabila badala ya haki ya raia tunazungumza haki ya Wamasai kama wana haki tofauti na sasa lakini ni hiyo bado lazima, hata kama tulivyofanya kwamba Mtanzania aliye nje akija hapa apate haki zake.
Sawa. Sawa.
Sasa hata kama tukifika mahali tunasema Mkenya aliye Kenya akija hapa apate haki kama wengine hawa, mimi itaniridhisha, maana baadaye tutakuwa tumeungana pamoja.
Sawa.
Unatoa hii ya stateless people
Sawa sawa.
na
Sawa sawa. Sawa, labda sasa kutokana na mazingira ambayo tulionayo na ya masuala ya uraia ambayo ni ajenda kubwa sasa hivi kwenye African Union, ni ajenda kubwa. Nchi nyingi sana zinafanya maboresho ya sheria na kanuni mbalimbali zinazosimamia masuala ya uraia.
Ndio.
Nadhani wenzetu kwa mfano Ulaya wamefika mahala wana visa moja, wanazungumza kitu kimoja kama mataifa ambayo pengine na wao historia yao wameona kwamba walikuwa ni mataifa ambayo yalikuja tu kutenganishwa na masuala haya ya eza vita au ni ukoloni.
Ndio. Ndio.
Sasa kwa Tanzania ambayo sisi tuna hiyo historia tuliyoizungumzia, lakini pia tuna wenzetu ambao tunaishi nao majirani ambao mle mle ndani tuna jamii zetu za huku na huku na huku, lakini pia tuna Watanzania ambao wapo nje wamekwenda nje kufanya shughuli za kiuchumi, wengine kusoma na maisha mengine. Unafikiri labda mapendekezo yako kutokana na uzoefu wako, Ni nini hasa kinapaswa kufanyika, maana yake kwa mfano katika sheria zetu za sasa hivi za uraia, lakini pia na swala la katiba, kwa sababu umezungumzia, kwa sababu lazima vile ni kwa pamoja, ili kuhakikisha kwamba tunakuwa na sheria za uraia ambazo zinalinda haki za Watanzania, lakini pia zinatoa nafasi ya Watanzania kuja kuisaidia Tanzania pale ambapo wanakuwa labda wamekwenda wametoka kwa ajili ya shughuli mbalimbali za kiuchumi, wasipate vikwazo kuja kuiendeleza Tanzania.
Ya, unajua usifikiri kwamba hawa Watanzania walio nje ni kwamba wanapenda tu kupata uraia wa kule. Mazingira yanawalazimisha kupata uraia wa kule. Mimi nilikwenda Canada. Nilikwenda Canada katika hii ya fanya utafiti, nilitumwa nikaenda fanya utafiti mambo fulani. Nilikuta wa Canada wale wana misingi ya raia wa Canada, lazima apate haki fulani fulani, haitegemei anaishi wapi. Kama ni Mkanada, kama ni haki ya elimu aipate kama Mkanada bila kutatiza. Kama ni haki ya afya aipate. Unaona kuna misingi ile, na wenyewe hata watu wanaotoka nje wanaweza kusema kwamba Mkanada anapata haki hizi, lakini mtu wa nje hawezi kupata. Lakini wana liberal policy. Ukiingia kule inakuwa rahisi kupata uraia wa Canada ili upate zile benefits.
Sawa.
Hawataki kuona watu ambao hawapati. Na mimi nifikiri tunaweza kufanya hivyo, na hasa katika East Africa. East Africa ukiona kama unasema tunaingiliana mipaka yetu yote. Kuna wakati fulani nilikwenda Kigoma wakati nikiwa waziri mkuu, na purposely wakanipeleka mahali nishuhudie magendo yanayofanywa pale. Kwa hiyo nikapelekwa Manyovu. Manyovu ni mpakani, mpaka wa Tanzania na Burundi. Wale wananchi wanafanya waendesha maisha yao kwa pamoja. Kwa hiyo Mtanzania anaweza kutoka na mkungu wa ndizi akavuka akaenda akauza Burundi, akapewa faranga akaja nazo.
Kauza kule.
Ama wa Burundi anakuja na kitu huku anapewa Tanzania.
Anauza.
Kwa hiyo unakuta wote wana fedha za Burundi na Rwanda na wanafanya biashara.
Yes.
Wakataka njia ya kuzuia hiyo. Niwaambia, unazuiaje? Si unazuia maisha ya watu hapa? Nasema hii mnaita ni magendo. Mimi nadhani tuite jina jingine, border trade ama nini, muache hao watu waendelee. Hawa ni watu wakati mwingine ni koo zile zile wanategemeana. Sasa sisi kinachoniore ni kama inakuja nationalism ya aina fulani ambayo ni kama inataka kuturudisha sio hata nchi, hata kwenye ukabila. Hii ndio inanipa wasiwasi zaidi, kwamba tungepanua zaidi, ingefika mahali hata kama hakuna visa, kwamba kama na ID ya Tanzania nafika Namanga nikionyesha na kwenda Kenya, na mtu anatoka kule anayo ya Kenya anaingia huku anafanya shughuli kama anavyosema wakati mpaka atakapofika.
Ndio. Inatosha.
Mimi nataka hizi, lakini naona kama tunaleta nationalism ya aina nyingine.
Ndio.
Yeah.
Yeah. Asante sana. Basi nashukuru sana mzee kwa kipindi hichi na busara yako na hekima yako ambayo Watanzania nadhani wengi mmepata nafasi ya kufahamu historia ya uraia hapa Tanzania. Na kwa sasa Tanzania tuna sheria ya uraia ambayo imefanyiwa marekebisho mara kadhaa. Tuna sheria zingine pia ambazo zinasimamia masuala ya uhamiaji, zote kwa pamoja zinapaswa kutumika unapokuja kuzungumzia masuala ya uraia hapa Tanzania. Kwa sasa Tanzania zetu hapa Tanzania sheria zetu zinatambua uraia kwa kuzaliwa, Uraia wa kurithi, kurithi maana yake, na uraia wa tajinisi, lakini pia uraia ambayo unatokana na kuoleana au kuoana. Kwa sasa ndio utaratibu wa sheria ulivyo, na kama kuna Mtanzania anapenda au anataka au ameoa mtu kutoka nchi yoyote ile, sharti ni kwamba ufuate utaratibu wa sheria zetu, kwamba lazima ufuate sheria za uraia, ufuate sheria za uhamiaji kuhusiana na utaratibu wa kurasimisha mke au mume wako ambao umemtoa katika taifa lingine. Na nadhani ndio utaratibu ambao upo kwa sasa, na ni sheria zetu ambazo zipo, pamoja na kwamba watu wengi, viongozi wengi kama ulivyomsikia pia mzee wetu hapa, wana mapendekezo kwamba tuboreshe sheria zetu za uraia na za uhamiaji katika kuweka mazingira mazuri ya Watanzania kupata haki zao ndani, lakini pia hata wanapokwenda katika nchi zingine. Kwa sasa uraia wa Tanzania, nadhani kama wote mlivyosikia kwenye vyombo vya habari kuhusu nini hasa kinamtambulisha Mtanzania uraia wake. Hata ukiwa na passport, hata ukiwa na vitambulisho vya NIDA, uraia hautokani na kuwa na passport. Uraia hautokani kuwa na NIDA. Uraia unatokana na utaratibu huo wa kisheria kwamba uwe umezaliwa, uwe umeandikishwa uraia, uwe umerithi uraia au umeolewa na ukafuata utaratibu. Hapo ndipo tunaweza tukasema uraia wako unaweza kukamilika, lakini sio kwa kupata nyaraka mbalimbali. Passport inadhibitisha tu, inakuwa kama ni kielelezo kwamba wewe ni raia wa nchi fulani. Ukipewa NIDA, kwa sababu NIDA kwa mfano kitambulisho chetu cha taifa, hata wageni wakija leo wanapewa kitambulisho cha taifa. Maana yake ni nini? Ni kwamba NIDA kama kitambulisho hicho hakiwezi kutoa utambulisho. Labda pengine tuache maswali kwa viongozi wetu kwamba je, kuna umuhimu sasa wa kuja na kitambulisho kingine kabisa ambacho kitakuwa kinatambulisha uraia toka mtu anapokuwa amekamilisha utaratibu wa kiraia, kama ni wageni, lakini na wale ambao wanakuwa ni wakuzaliwa. Tunashukuru kipindi chetu cha Hekima ya Wakongwe, Kisima cha Wakongwe, kitaendelea kukuletea fursa mbalimbali za kusikiliza busara na hekima na maarifa kutoka kwa wazee wetu wakongwe wa taifa letu ambao wameshiriki katika kuliasisi na kulijenga taifa letu. Asanteni sana.